Pamoja na yote na shughuli zako ambazo umekuwa ukizifanya, tunafahamu Esther Bulaya pia ana maisha mengine. Mfano ukiingia kwenye gari au ukabahatika kupata lift kwenye gari la Esther Bulaya, ni ngoma gani ambazo mara nyingi sana huwa anazisikiliza za Tanzania au za wasanii wa Tanzania? Tukianza na za wasanii wa kiume pamoja na wa kike pia.
Aha, okay. Bwana we. Ukiingia kwenye gari yangu sasa hivi, ngoma ya kwanza utakaokuta naisikiliza, bwana utaniua, ya Zuchu. Ehe. Nyingine, siku hizi hakuna mahaba, mapenzi ya mkataba, King mwenyewe na sauti yake. Lakini sasa hivi tena ukinikuta Simba, utakuta nasikiza nyimbo za Diamond. Na kuna wimbo wake ameutoa sasa hivi na Chike. Huo wimbo unanibariki sana. Kwa hiyo naurudia zaidi. Nasikiza nyimbo nyingi, namsikiliza Marioo, namsikiliza Nandy, kama ule wimbo aloimba na Billnass, ule wimbo wao wa harusi, na upenda sana. Lakini pia vile vile mimi ni shabiki wa Jux, inawezekana naye pia ajui, kwa sababu mimi napenda nyimbo za taratibu, kusema za ukweli wa Mungu. Kwa hiyo Jux ule wimbo ambao aliimba tukajua anamwimbia mdogo wetu Vanessa. Ehe, ule, lakini ule wimbo wa COVID-19, nazisikiliza na nyimbo nyingi tu nzuri. Lakini hata hii kuna hizi mapiano hapa ambayo yameingia yamepigwa pigwa hapa. Ila juzi la Diamond, ili la kwake ili. Lakini kuna msanii siku hizi naona namsikiliza napenda, naona Whozu. Whozu anajitahidi kwa kweli. Anajitahidi nyimbo zake.
Sasa hizo ndo playlist za Esther Bulaya.
Yanazisikiliza pia, namsikiliza Darasa.
Darasa, okay.
Kwa hiyo hao ni wanamuziki ambao napenda kuwasikiliza sana sana sana. Yaani ukiingia kwenye gari yangu utamsikiza Nandy, utamsikiza Alikiba, utamsikiza Diamond, nawasikiliza. Lakini pia wimbo wa Harmonize wa I'm Single Again. Wimbo wangu bora sana kusema za ukweli wa Mungu.
Kuna namna huwa unakupa vibe au unakukumbusha chochote labda?
Upi?
Oh, labda I'm single wa Harmonize.
Jamani, unajua sisi mbali na viongozi tunapenda eh? Unapata ka feeling fulani hivi, yani afu mwenyewe anatia huruma vile wewe. Sasa unafikiria da, si na mimi nilimwaga mtu akajisikiaje?
Okay.
Of course unaweza ikakurudisha memory uko chuo, bwana kuna jamaa nilimpiga kibuti afu aliumia, ndo aliumia kama Harmonize nini. Kwa hiyo ni vitu vya namna hiyo. Lakini wasanii kwa kweli wa sasa hivi wanajitahidi, lakini kwa moyo wa dhati kabisa mimi ni chukue fursa hii kuwapongeza msanii Alikiba na Diamond. Ni si mchezo kukaa kwenye sanaa muda mrefu, alafu kuna chipkizi wanakuja na bado wanaweza waka maintain. Kwa hiyo ni kitu ambacho wasanii wengi wanapaswa kuiga, si umenielewa eh? Nandy na Zuchu waige ule mfano wao, ndo saizi ukizungumzia ndo unaona wasanii ambao kama wanahiti sana. Kwa hiyo wajitahidi kubaki kwenye